Kwa hivyo mimi sina uchungu ati ya kuimpeachiwa. That is normal part of life. Sawa sawa, there is life after politics. Lakini tunataka ukweli, uchunguzaji uanze kwa sababu ya kifo cha marehemu. Na ninyi maseneta msiogope ati order from above. Order from above. Mfanye kazi kulingana na katiba ya Kenya. Waiguru ile makosa alifanya, mlimsamehea. Mimi kwa sababu nimedefend na kuprotect constitution, mmenipeleka nyumbani. Ati mmepigiwa simu, order from above, order from above. Mwenyezi Mungu atawasamehea kama mlinidhulumu. But kama mmepatikana na hatia, basi mimi nimekubali. Hapana, hatuwezi tukana maseneta, ni watu wameheshimiwa. Hiyo ushenzi ni yako na watu wenu. Hapana, hiyo matusi hatuwezi enda hiyo. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi. Niko pamoja na familia. Asanteni sana. Hapana, ngoja sijaongea siasa. Ndugu yetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi wetu hapa Ukambani. 2011, 2012 mimi nilikuwa naimba Kalonzo for President kila mahali, lakini tuliwachana na wewe ulipoanza kuimba mambo ya mtu mwingine. Kalonzo, sisi tunakuheshimu kama kingpin ya Ukambani, kama party leader ya Wiper, lakini nataka ujue kuwa unatapeliwa, unatapeliwa, unatapeliwa. Juzi, we ngoja Kalua, juzi wakati ya Msambweni by election, mimi niliitwa na vice chairman ya Jubilee anaitwa Murathe, na tukaongea mpaka na baba, na mimi nitakupatia proof, siwezi weka mbele ya watu, nitakutafuta. Na wakasema Kalonzo lazima atoe candidate wake wa Msambweni. Huyu mtu lazima tumpeleke hivi na hivi, tumuenjoy. I've got the evidence. Nitakupatia. Hawa watu hawana uzuri na wewe. They are all conmen. Hawana uzuri na wewe. Sasa hii wanakutaka Wakamba waingie mrengo wao wapitishe BBI. Hiyo BBI ni bandia. Sisi hatutakubali kuwa misled. Wakitaka wakae na wewe vizuri, waache kukutapeli. Na mimi nakwambia, fikiria mara mbili, party leader wetu. Kaa chini na William Samoei Ruto, mkubaliane mahali mtapeleka hii nchi. Usikubali kutapeliwa. Wakamba wanakuheshimu, mimi mwenyewe nakuheshimu. Kutoka nikuwe mbunge sijawahi tupa neno la kukutusi na siwezi fanya hivyo sababu nakuheshimu. Lakini mimi nakusihi, niko chini yako kwa magoti, tutafutane jioni, nikuwekee ile mambo Raila Amolo Odinga na Murathe walikuwa wanaongea kukuhusu. Hawa watu wanakutumia kama toilet paper, kama rubber stamp. Huko mbele watapotea. Kwa hivyo mimi naomba viongozi ya Wakamba, Governor Machakos, Governor Makueni, Governor Kitui, Senator Muthama, tushikane, tuangalie mahali tunapeleka watu wetu. Kwa nini kwa kila election hawa ndugu zetu from Central, from Nyanza, wao wanaongea sauti moja kama block, alafu wao wanatumiwa kutugawanya sisi, kugawanya jamii ndogo ndogo. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo, tafadhali ita viongozi tukae.